Kwa hiyo shemeji, tunafanyaje kuhusu hii mimba kabla dada hajajua? Maana siwezi kutoa wala kutoa, sitaki kusikia.
Anyway, unajua basi ngoja dadako atoke, tutaongea baadaye, sawa? Ah, wife.
Be.
Unajua nimekusubiri sana, nikana mbona haurudi?
Ah, nilikuwa nafunga kitambaa, si unajua si wanawake mambo yetu.
Unazidi kuchelewa. Ah, tuwahi kazini sasa.
Nimeshaona. Sweet. Naomba pale ndani vile vyombo vioshe, alafu deki.
Nani deki? Wewe uko unafanya nini ndani? Eti nioshe vyombo kila siku nifanye kazi mimi, wewe unafanya kazi gani humu ndani? Ni dada mwingine bana.
Yaani mume wangu mimi, ngoja nikwambie leo at least kaonyesha machafu yake mbele yako. Ukiwa hupo au haupo, anaonyesha kwanza dharau kubwa sana. Nikimtuma huyu sweet baby mdogo wangu mimi, hakubali chochote kufanya. Saa ingine ananijibu ovyo ovyo anavyotaka yeye. Sasa mimi mume wangu nimechoka kuzalika mimi dada mtu. Naomba arudi kijijini.
Ngoja nikwambie. Sasa unapokuwa unampeleka kijijini, unakuwa umetatua tatizo au umepelekea tatizo wazazi?
Ah, so bora enda kaka huko kijijini, mimi hawezi kuonyesha dharau dada yake.
Nisikilize, mimi si ndio mume wako?
Ehe.
Sawa? Mimi nitajua jinsi ya kuongea naye na kila kitu kitakaa sawa, na atabaki hapa mjini na atakuwa na nidhamu. Lakini ukisema umchukue umpeleke kijijini, maana yake hapo unawapelekea tena mzigo wazazi, na wazazi watasema ameharibikia kwetu. Sasa kuliko tupeleke taswira ya sisi tumemharibu, ni bora niangalie namna ya kumsaidia aweze kukaa katika mstari. Sawa?
Basi sawa, basi lakini ufanye hivyo maana ni dharau sana.
Alafu nitaongea pia na Joshua tuangalie jinsi ya kufanya. Kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa.
Ah, sawa.